Innocent Ogaro, KTN News.
Na wanaouza pamoja na wale wanaotumia dawa za kulevya katika kaunti ya Garissa wamepewa onyo kali. Kulingana na mratibu wa kaunti ya Garissa Mohamed Mabuzo, wakati umefika wa kukabiliana vilivyo na chimbuko la dawa za kulevya ili kuokoa jamii. Akizungumza kwenye mkutano na viongozi wa kisiasa na wale wa dini, wamiliki wa baa pamoja na maafisa kadhaa wa serikali, Mabuzo amewaonya wafanyabiashara wa maduka ya dawa kuwa makini wanapouzia wananchi dawa, kwani baadhi ya dawa zinatumika vibaya kusababisha ulevi wa aina fulani.
Hivyo tuna wasihi sana wale wote ambao wenye kuuza madawa na wale ambao wanauza madawa haya haramu waache mara moja, la sivyo tutawashika, sababu hatuwezi kubali jamii iangamie kwa sababu ya watu wachache ambao wangetaka kupata faida. Na hali kadhalika wale ambao wanasafirisha bangi kuleta kutoka upande ya Ethiopia kuleta Kenya kupitia njia hii ya Madogo, kupitia njia ya Modogashe, kupitia njia kutoka Ijara, wote tunawajua na tunawafuatilizia kwa ukaribu sana.
Kids are getting introduced on these drugs at tender ages. School-going kids are getting exposed to these drugs. We want to tell the people that it is time to step out of the comfort zone so that we address this issue of makoka, this issue of bhang, this issue of miraa, this issue of beer and alcohol, and all other hard drugs, so that Garissa becomes a pure town.
Problem, a great problem of people who are using miraa and muguka together with, we call it polyuse, because when you use miraa and muguka, you have to use those prescription drugs which are not supposed to and which are supposed to be prescribed to people who have psychosis.
Na polisi mjini Ol Kalou katika kaunti